Mohamed Chumvi.
Asante sana Chumvi kwa taarifa hiyo ambayo inaturejesha hapa jijini Dar es Salaam. Bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeeleza mahakama kuwa imetafakari kwa makini na kuona kwamba hawatakuwa na maswali ya dodoso kwa wabunge wa viti maalum Halima Mdee, Esther Bulaya na Esther Matiko kutokana na kesi walioifungua ya kuvuliwa wanachama. Taarifa zaidi na Raymond Charles.
Mdee na wenzake 18 walifungua kesi hiyo nambari 36 ya mwaka 2022 kwa ajili ya kupinga uamuzi wa Chadema wa kuwavua wanachama, wakidai kwamba uamuzi huo ulikuwa kinyume cha sheria kwa kuwa ulikuwa wa upendeleo na hawakupewa nafasi ya kusikilizwa.
Utaratibu ambao umepangwa, kesi itaendelea tena tarehe 9 Alhamisi pamoja na Ijumaa, ambapo upande sasa wa mawakili wa Halima James Mdee na wenzake tutaendelea kuwahoji bodi ya wadhamini ya Chadema ambao wapo 7, lakini kwa siku ya Alhamisi tunaanza na wawili kwa maana ya Profesa Xavier Lwaitama pamoja na Ruth Mollel. Kwa hiyo hayo ndio maagizo ya mahakama, na baada ya hapo maelekezo zaidi yatatolewa na mahakama kwa ajili ya hatua zingine ambazo zitaendelea hapo baadaye.
Taarifa hiyo imewasilishwa na wakili wa Chadema Hekima Mwasipu mbele ya Jaji Cyprian Mkeha wa Mahakama Kuu Masjala Kuu jijini Dar es Salaam, wakati mbunge Jessica Kishoa akitarajia kumaliza kujibu maswali ya madodoso ya mawakili wa Chadema.
Upande wa mjibu namba 1, kwa maana bodi ya udhamini ya Chadema, tumefunga zoezi zima la maswali ya dodoso kwa upande wa Halima James Mdee, upande wa Esther Bulaya na upande wa Esther Matiko ambao walikuwa wamebaki kwa ajili ya kuweza kuja mahakamani na kuwahoji baadhi ya maswali ambayo kwetu tulikuwa ni ya msingi katika kujenga kesi hii.
Kutokana na maagizo ya mahakama, kesi hiyo imepangwa kusikilizwa tena Machi 9 na 10 ya mwaka huu.
Ni taarifa ya Raymond Charles. Asante sana kwa taarifa hiyo ambayo imesomwa studio na Agnes Kibona. Awali nilikuarifu kwamba ili tupate ufafanuzi zaidi wa masuala haya ya kisheria tumemtafuta wakili Hekima Mwasipu ili yeye atueleze kwa kina hatua hiyo ambayo wameichukua wao kama bodi ya wadhamini Chadema inatafsiri nini na inaeleza nini kwa mazingira haya ya kawaida. Habari za muda huu, Mheshimiwa wakili?
Na salama kabisa, habari ya jioni.
Salama kabisa. Watanzania wana shauku ya kutaka ufafanuzi kuelewa nini hichi ambacho kimetokea, kina tafsiri kitu gani kwa mwananchi wa kawaida kabisa aweze kuelewa hatua hiyo ambayo mmeichukua.
Naomba tu ifahamike kwamba ni utaratibu kwanza wa kawaida pale ambapo kama wakili una wateja wako au una mashahidi kama 8, umeamua kuwahoji mashahidi 4, then ukaona kwamba kati yao mashahidi 4 wamejenga kesi yako vizuri, unakuwa huna haja ya kuendelea na mashahidi wengine. Kwa hiyo kilichotokea katika kesi hii ni kwamba tuliwahoji maswali ya dodoso waleta maombi kama 4 hivi. Baada ya kuwahoji sasa tukaona hakuna haja ya kuendelea tena kuwahoji hawa wengine, kwa sababu kila ambacho tulikuwa tunakitafuta tayari kimeshajibiwa na hawa ambao tayari tumeshawahoji. Kwa hiyo walibaki wajibu maombi watatu, kwa maana Halima James Mdee, Esther Matiko pamoja na Esther Bulaya. Hawa kama waje kuamani masoso, lakini tukaona kwa wale ambao tumeshawahoji, Mheshimiwa Grace Tendega ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, alikuwa ni katibu wa BAWACHA, tukamhoji Hawa Mwaifunga, tukamhoji Nusrat Hanje ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu vile vile. Kwa hiyo majibu yao tuliona kabisa yanajitosheleza kabisa katika kuweza kuhakikisha kwamba tunabomoa kesi ya waleta maombi kwa maana ya hao wakina Halima James Mdee pamoja na wenzake. Kwa hiyo tulikuwa hatuna haja ya kuendelea sasa kuuliza maswali mengine ya dodoso au kuwaita kina Mdee kwa sababu tayari majibu yetu yalikuwa yameshajitosheleza. Ni hilo tu. Kwa hiyo hakuna tafsiri mbaya wala nini, ni utaratibu wa kawaida wa kimahakama. Pale ambapo wakili unaona kesi yako au mashahidi uliowaita mahakamani wamejenga msingi wa kesi yako, unakuwa huna haja tena ya kuendelea kuwaita mashahidi wengine. Na kisheria ni kwamba hata shahidi mmoja anatosha kujenga kesi yako ya msingi. Kwa hiyo sio lazima mashahidi hata 100. Kwa hiyo sisi wale wanne ambao tumeshawahoji walieleza mahakama vizuri, tukaona msingi wa kesi uko vizuri kabisa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuita hawa wengine wakina Halima James Mdee pamoja na wenzake. Ni hayo. Naam.
Wakili, tungetaka kufahamu sasa hatua ambayo inafuata. Tumeambiwa kesi imeahirishwa mpaka tarehe 9 ambapo bodi ya wadhamini wataanza kuhojiwa. Tunatamani kupata kisheria nini hatua zitakazofuata baada ya hilo.
Ni sahihi. Baada ya kuitaarifu mahakama kwamba hatuna maswali ya ziada kwa hao waleta maombi ambao tuliwaomba tuwaite hapo awali, mahakama ikatoa amri kwamba maswali hayo yameshafungwa. Wakasimama upande wa waleta maombi kwa maana mawakili wao sasa, na wakaomba kwamba baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ambao wako 7 wanatakiwa kupewa summons na kutokea mahakamani ili nao wakaulizwa maswali ya dodoso. Na ni utaratibu wa kawaida, na kwa hatua za awali kesi imepangwa tarehe 9. Kwa hiyo tarehe 9 mahakama imetoa summons 2 kwa mjumbe wa kwanza bodi ya wadhamini anaitwa Profesa Azaveli Lwaitama, anatakiwa kuwepo mahakamani ili akahojiwe na mawakili wa waleta maombi akina Halima Mdee, na wa pili ni Mheshimiwa Ruth Morel, naye anatakiwa vile hiyo tarehe siku ya Alhamisi atokee mahakamani aweze kuulizwa maswali ya waweze kujibu maswali, kwa maana aweze kujibu maswali ya mawakili wa upande wa waleta maombi. Naam.
Asante sana Mheshimiwa Hekima Mwasipu, asante kwa ushirikiano wako, tukutakie jioni njema.
Asante, kazi njema.
Naam, tulikuwa tukizungumza na wakili upande wa Chadema wajibu maombi Hekima Mwasipu ambaye ametoa ufafanuzi kwa kile ambacho kimeendelea mahakamani siku hii ya leo. Tunaenda mapumziko mafupi, ziko taarifa nyingine nyingi ambazo utaendelea kuzitazama hapa kwenye EATV saa 1. Usiondoke, mimi ni Kisa Daniel.